Mataifa. Kundi la asasi za kiraia za ugatuzi nchini limeibua tahadhari kuhusu kile ambacho kimetaja kama juhudi za kimfumo za kudhoofisha ugatuzi, likiwashutumu magavana kwa kukaidi msimamo wa kikatiba na vile vile tuhuma za ufisadi ndani ya mifumo ya uwajibikaji. Kundi hilo limesisitiza kuwa jukumu la Seneti kutathmini matumizi ya fedha za kaunti ni wajibu wa kikatiba, si hisani, na kuelezea wasiwasi wake kufuatia ripoti kuwa magavana wameazimia kususia vikao vya kamati ya Seneti.
The reported resolution by governors to suspend appearances before the Senate County Public Accounts Committee, CPAC, and threats by the Senate to withhold resources from non-compliant counties. Such actions hold the ordinary citizen, mwananchi, hostage to intergovernmental disputes.
We see devolution being starved of resources they need to deliver services. County governments are underallocated resources. A case in point is the budget policy statement before Parliament, which has allocated only 420 billion to counties in the financial year 2026-2027, which is far below the CRA recommendation.
Senate holds power to hold the governors to account. But then governors are coming out fighting. And they have made a very profound statement that senators are demanding corruption. So what we expect is for the police, in this case DCI, the Ethics and Anti-Corruption Commission, to swing to action and establish the veracity of these allegations.